Bili, kwani sio unang'ang'ania hilo shati? Nenda kalibadilishe.
Nisikilize Olivia. Kama unataka mimi nivae nguo ambayo unaitaka wewe, iwe nguo ya njano pia iwe mapangasha, yani inamaanisha ushakata mikono. Usipokatakata mikono nalichinja mwenyewe mikono hiyo. Usinipande kichwani mimi. Mada ya nguo iishi.
Wewe na hilo shati unavyoling'ang'ania wewe.
Kwani sijapendeza?
Hata kama basi wewe unabadilishaga.
Mimi ndo kodi yangu nishakwambia. Wewe angalia hivi mazingira yangu nini? Mapangashwa yani iwe imekatwa mikono nini ya njano mimi napigilia. Au hata kama isipokuwa ya njano ile iwe mapangashwa. Hii ndo nembo yangu mimi mtaani. Yani ukiona ile shati ndo mapangashwa, ukishaona ile panga ndo mapangashwa, ukishaona laba hizi na bukta hii ndo mapangashwa. Wala kanabadilisha jina ni Olivia. Kodi hii. Alafu naondoka. Umenitesa sana na hali yako. Jua nadhani unaliona linavyowaka. Sasa nikukuta umekaa juani sawa? Ili umwe tena. Dawa usinywe. Sawa? Ili umwe tena. Mimi sinipa kupambania kunizungusha zungusha kama tiara nazunguka tuko na iko na hii. Tumia dawa. Na nisikukuta umekaa juani. Please. Mimi natoka.
The street boy love. The street boy love. The street boy love. The street boy love. The street boy love.
Olivia. Mungu wangu mzima.
Unaendeleaje? Mimi niko poa.
Yaani wewe majuzi yule mkaka mwenye vidredi alikuja nyumbani kachanganyikiwa.
Mimi si jambo sasa hivi, naendelea vizuri. Mungu ni mwema.
Ni jambo la kushukuru kabisa.
Niambie shoga yangu.
Hivi Jumatatu utakuja shule?
Nitakuja mimi si shule mwenzako.
Yaani na ulivyosema hivyo nina umbea. Yaani unapita na vitu vingi wewe.
Fanya gani tena?
Wewe kama unaleta kitu tukae tukae. Sina unajua yenyewe.
Basi nichukue.
Ninakushauri kama kijana mwenzako, lakini tripu nyingine nikija sitakuja kama kijana mwenzako na kuja kukushauri, nitakuja kukualeti na migambo hapa.
Umeona sasa mwanangu za leo zoniletea mzee kijiweni mwanangu. Angalia maisha uletea hapa kijiweni chako kila kitu kuhusu yule mtoto. Angalia sasa hivi serikali unaletea serikali kijiweni kwangu. Unafikiri vipi? Yule akashinda kukuchana kwamba wewe upo chini ya ulinzi. Mpaka sasa hivi wewe wanted ninavyokuambia. Na yule akienda kirudi lazima aje arudi na wajomba. Ninavyokuambia hivyo hapo. Yule lazima arudi na wajomba. Ushaletea seleu mwanangu. Mtupe mtoto mrudishe kwao. Unamng'ang'ania nini mwanangu? Yule hela.
Yaani uko shuleni. Habari ni moja tu. Salma Salma, kila mtu Salma Salma.
Tufanyeje?
Salma alipata mimba shoga yangu.
Wewe. Salma huyu kichwa darasa?
Huyo huyo Mashauzi kichwa cha darasa.
Mama, si ndio anajifanya hataki wanaume yule, anajifanya wanaume ndo maadui zake wakubwa.
Huyo huyo Mashauzi asiyetaka wanaume pale shuleni wote anasemaga ya hawamfai. Ni Salma ama tatizo gani? Sijui. Na anasema eti mimba ya msela sijui msabangi sijui wapi kaikataa. Aibu aibu kubwa.
Jamani, pole yake Salma. Sasa kwa sasa hivi watu tupo mitaani. Wengine huku tunatafutwa.
Yaani pale shuleni stori ni mbili tu. Na ambao sasa hivi ndio inafukia fukia ya kwako. Olivia Olivia. Mbona umepoa ghafla jamani? Afu wewe Olivia, wewe na huyu vidodi wako mjafanya chochote nyinyi na mnavyokaa wote hapo kama bwana na bibi.
Yule kaka wala hana hata shida, ila mimi ndo kama vile kishetani wake. Kaka watu hana hata shida, hana hata huo mzuka wenyewe. Sometimes mpaka namuonaga kama vile si yupoje. Nini hata nimshawishi vipi? Yani yule kaka hashawishiki hata kidogo. Ila mimi ninachompendea tu ananipambania ili mradi nisome. Yaani anapambana sana ili mradi tu nirudi shuleni. Ila mimi nishakata tamaa. Siamini kama anaweza kufanikiwa kwa hilo, maana tunahangaika kila siku.
Basi kama anapambana hivyo kwa ajili yako itakuwa anakupenda kweli. Yaani mimi hapa ambacho naweza nikakusaidia labda nikaongea na kaka. Tujue tunafanyaje. Maana kaka anaweza akafanya chochote kitu, maana Fred si rafiki yake. Kwa hiyo usijali sana, utarudi shule mwaya.
Sawa.
Au unaonaje?
Sawa, mimi shida yangu tu nirudi shuleni basi, maana nimepamisi sana shule, lakini kila siku tu mimi kelele, nafuatiliwa. Kakangu mwenyewe ndo kama hivyo kashachanganyikiwa. Yaani huyu kaka ananisaidia sana.
Ah, bana usiwe hivyo. Kwanza tuachane na hayo. Mimi nishakwambia nitaongea na kaka. Shuleni pale. Unamjua yule mkaka mrefu mweupe hivi?
Frank
Eh.
kafanyaje naye?
Mimi ananichanganya mimi.
Mama.
Na alikuwa anaanza kumzia mzee Salma.
Yaani wewe tena unampenda Frank?
Ananishangaa nini jamani?
Wewe na mapenzi tena?
Sasa ni ajabu jamani. Kumbe unampenda vibibi wako.
Amna, vidredi mimi.
Unasema kishetani wake.
Amna bwana, mimi vidredi hata simpendi.
Pendi kweli vidredi wako.
Alafu wewe usimwite vidredi, anaitwa Bili.
Unaona mpaka hapo shani akaitwa vidredi. Au wewe bibi wako mbona unampenda?
Eh, huwa unamuita Bili.
Ah.
Unajua ukitaka kwenda sehemu inabidi unanipa taarifa. Ah, vipi? Ah, jambo Olivia.
Jambo, sasa hivi anaendelea vizuri kabisa. Sema kitu ambacho anapambania sasa hivi anachokitamani ni aweze kurudi shule.
Dozi kamaliza.
Dozi anatumia bado dawa.
Sawa. Najua anayoyapitia. Unajua umri wake bado ni mdogo, kwa hiyo kuna changamoto akizipitia lazima zimtese. Ila yote na yote Mungu atamsaidia, atakuwa upande wake.
Tunaenda wapi? Mbona huko unatembea haraka hivyo? Wewe Bili, kwani tunaenda wapi na wewe si uniambie?
Shika. Chukua. Chukua hii. Itakusaidia njiani pale unaposikia kiu.
Ha? Sasa unanipa mimi buku ya nini? Kwani mimi ningekuwa nataka maji ningeshindwa kukuambia? Si ningekwambia tu.
Kwa unachukua uchukue. Olivia, sehemu salama kwako wewe kuanzia sasa hivi ni kwa teacher tu. Ila kama utakuwa na sehemu nyingine ambayo unaona ni salama kwako, nenda, ila usije fikiria kurudi nyumbani kwangu. Yaani namaanisha unavyotoka hapa, nyoosha kwa teacher au huko ambapo unahisi wewe ni salama kwako, ila usije rudi tena nyumbani kwetu.
Lakini kaka, itabidi tu na wewe ujitahidi sana umpambanie mpaka arudi shule, maana mitihani inakaribia.
Grace, hilo mimi nalipambania, na ndio maana kuna baadhi ya watu nishawaomba wanisaidie kwa hilo, na ni juzi tu niliongea na mkuu wa wilaya akasema atanisaidia. Kwa hiyo Olivia anaweza kawa ni miongoni mwa wanafunzi ambao watasomeshwa na serikali. Na hiyo itakuwa ni rahisi sana kwake, kwa maana hata ikitokea ameendelea tu A level mpaka chuo inakuwa ni rahisi kwa upande wake. Kwa hiyo wala usiwe na shida naye.
Sawa, haina shida.
Alafu siku hizi sikuoni ukijisomea, kwa nini umekuwa mvivu?
Ah, mimi najisomea, sema ni usiku.
Ngoja kwanza. Kuna nini kwani? Mbona unaongea maneno haya?
Olivia, kuanzia sasa hivi sihitaji kujihusisha na kitu chochote kile kwako wewe. Yaani ninachomaanisha mimi, kuanzia sasa hivi nimejitoa.
Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu. Mimi mwenyewe pia nina ndugu zangu. Nimemsahau mdogo wangu kwa ajili yako wewe tu. Kwa nini simsaidie mdogo wangu nahangaika na wewe? Nachokuomba tu kwa amani yangu mimi na kwa usalama wako wewe pia. Nenda kuishi kwa ticha kuanzia sasa, ila sio kwangu.
Billy, kwani mimi kuna kosa nimekufanyia au labda kuna kitu labda nimekukosea? Niambie basi nikuombe msamaha yaishi. Sasa mambo gani kushtukizana unanifukuza kwako kama hivyo ndo nini sasa? Si uniambie. We Billy, niambie basi nilipokosea, huenda labda nikaelewa, maana hapa sielewi chochote, unanichanganya ujue.
Olivia, haujanikosea kitu chochote kile, ila ninachokuomba kuanzia sasa hivi, nenda kwa ticha na usije fikiria kurudi kwangu mimi. Mimi na wewe hatujai kukoseana. Nenda kwa ticha.
Mbona kama sisaminiki, utu wangu chezeweka shiringi. Oh, dunia nimeikosea nini? Walimwengu wabaya. Ah, mbona kaka kamfanya dada kamtaji wa mali. Oh, kaka kamwozesha mdogowe apate mali.
Mm.
Oh, oh, eh. Ndo siri ya upendo unapochanua, ishara na matendo ndo vinaumbua.
Hello? Ah, nakumbuka, ndio nakumbuka, lakini si mliniambia mwezi wa 7.
Haijalishi umependeza una pesa, ila mapenzi bado atakuendesha.
Mm.
Oh, street boy love,
Yaani inamaanisha hakuna njia nyingine ya kunisogezea hata miezi 3 mbele?
I'm street boy love, I'm street boy love, I'm street boy love, I'm street boy love.
Ah, sawa sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Mpaka jioni nafikiri nitakuelekeza kama nitakuwa nimejiandaa tayari. Ah, sawa, asante. Ya, niliambiwa ni Iringa. Haya.
Oh, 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 ah,
Yaani mimi mwenyewe siamini. Unajua imetokea tu ghafla Billy kunifanyia hivyo. Siamini hata kidogo. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa naishi na Billy, yaani tulikuwa tumezoeana kiasi kwamba kama ningekuwa nimemkosea sehemu, angeniweka chini, angeniambia kila kitu.
siri ya upendo chanua, ishara na matendo ndo vinaumbua.
Lakini mimi nashangaa imetokea tu ghafla eti Billy ananifukuza mimi jamani. Kweli?
Haijalishi.
Yaani hata mimi nashangaa sana Olivia. Yaani rasta wako yule anavyokupenda. Yaani hata siamini kama amebadilika kiasi hicho. Labda kuna kitu kimemtokea.
Billy amebadilika ghafla. Siamini kama anaweza akanifanyia mimi kitu kama hicho. Yaani kama surprise tu kwangu.
Pole mwaya Olivia, usiwe mnyonge hivyo. Kaka leo ametoka hapa nyumbani ameenda kuongea naye. Utajua kila kitu kinachoendelea, usijali.
Sawa.
Pole mwaya.
Haya.
Oh, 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 ah, ah, eh.
Bibi,
Ndo siri ya upendo unapochanua, ishara na matendo ndo vinaumbua.
samahani, tunaweza kuongea?
Nisamehe kama nitakuwa nakuibia muda wako, lakini natamani kujua nini kinaendelea wewe na Olivia.
Teacher, naamini una akili sana na ndio maana hata ukawa mwalimu. Nikuulize tu swali moja. Wewe ndio ungekuwa kaka yake na Olivia na mimi ninavyoishi na Olivia hapa nyumbani kwangu, je, ungeamini kuwa namsaidia Olivia au nipo naye kwa sababu ya mapenzi? Najua ungeamini kama anavyoamini kaka yake Olivia. Je, na kwa nini Olivia akukimbilia kwako wewe mwalimu wake, akakimbilia kwangu mimi? Ni hisia eh? Kwa nilichofanya mimi hapa, nimepingana na hisia. Yaani siwezi nikaendekeza hisia mimi ziniharibie maisha yangu. Na ndio maana nikamtimua aje kwako wewe.
Lakini Billy, kinachoshindwa kunipa majibu sahihi ni kwamba ni kweli hili hukuliona kabla mpaka ukachukua maamuzi sasa hivi?
Yaani ninachotaka sasa hivi hapa, sitaki kuelewa kwa nini sikufanya au kwa nini nilifanya. Mwanzo wangu unaanzia hapa sasa hivi teacher. Sitaki kuhusika na lolote kuhusu Olivia, wala sitaki kuwaza lolote kuhusu Olivia. Mimi mwenyewe pia na ndugu zangu na wananitegemea vile vile.
Sawa, mimi nimekuelewa Billy. Inawezekana maamuzi yako yako sahihi, lakini naomba nikuachie neno kabla ya yote. Unajua shujaa wa kweli akiwa anapambana mara nyingi huwa anakutana na vikwazo, na ili ushujaa wake ukamilike lazima hivyo vikwazo avishinde. Anaweza akawa ameamua kupita njia iliyo sahihi kwake, lakini akatokea mtu tu kumuondoa kwenye ile njia, na ikitokea ameifuata ya mtu yule aliyemshauri, basi anakuwa ametoka kwenye misingi yake sahihi. Billy, kuna watu wengi wawezekana wakawa wanakutegemea ili uwasaidie na hawana msaada sehemu yoyote zaidi yako wewe, lakini ikitokea kuna mtu amekuja kukutoa kwenye ile misingi yako ya kuwasaidia watu, basi utakuwa umeharibu. Maana yake utakuwa umekiuka misingi yako wewe mwenyewe. Simamia misingi yako ili ufanikishe unalotakiwa kufanya. Nikutakia siku njema Billy.
Mbona kama sisaminiki, utu wangu chezeweka shiringi. Oh, dunia nimeikosea nini? Walimwengu wabaya. Ah, mbona kaka kamfanya dada kamtaji wa mali. Oh, kaka kamwozesha mdogowe apate mali. Oh, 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 ah, ah, ah. Eh, ndo siri ya upendo unapochanua, ishara na matendo ndo vinaumbua. Haijalishi umependeza una pesa, la mapenzi bado takuendesha. Oh, oh, sweet boy love. Oh, sweet boy love. Oh, I'm street boy love. I'm street boy love. I'm street boy love. I'm street boy love.
Ticha, mbona huongei chochote?
Olivia, Billy bado anaonyesha kukusaidia, lakini nahisi kuna kitu nyuma ya haya. Unajua Billy ameonyesha kutokuwa upande wangu, lakini nimegundua kuna vitu vinamsumbua. Haiwezi ikawa ghafla kiasi hiki. Ukikaa naye tu ukamwangalia anavyoongea, dhahiri anashindwa tu kutuweka wazi.
Kwa nini sasa mpaka Billy anakuwa hivyo?
Olivia, usisahau kama kakako anataka ushindi, na ili ashinde lazima atumie njia nyingi za kupata wewe. Kwa hiyo anachokifanya ni kuhakikisha anaziba njia zote ambazo zinaweza zikakupa wewe msaada ili akupate wewe. Kwa hiyo Wala hiyo isikupe hofu, kwa sababu sisi tuko upande wako na nina uhakika hata Billy atakuwa upande wako. Yote na yote, mpaka jioni nitaelewa nini kinafanyika, yaani nitajua nini kimeendelea mpaka Billy amebadilika kwa wakati mdogo hivi.
Huenda kaka naye yupo nyuma ya hili jambo, maana ni ghafla tu imetokea, yaani mpaka mimi sielewi.
Haya,
Mbona kama sisaminiki, utu wangu chezeweka
utampeleka basi akaone.
Sawa kaka.
shilingi. Oh, dunia nimeikosea nini? Walimwengu wabaya. Ah, mbona kaka kamfanya dada kamtaji wa.
Olivia! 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 Olivia, kaka yako nimefika hapa, nimekuja kukuchukua. Olivia! Olivia! Olivia, kaka yako nimefika, nimekuja kukuchukua hapa. Sijui unanisikia vizuri? Wewe kijana, nimekuja hapa sina maneno mengi. Nimekuja hapa namtaka mdogo wangu. Nataka wewe mwenyewe unikabidhishe mdogo wangu kwa mikono yako. Sawa? Mimi sijali hilo panga lako. Sawa? Maana chochote utachokifanya hapa kwa sasa serikali itajua. Nadhani kinachoendelea unakijua. Sasa kwa amri yako bila kushurutishwa, naomba unikabidhi mdogo wangu niondoke naye vizuri tu. Maana hapa ninavyoongea kwa sasa kwenye kibambao changu hapa nina arabi. Kwa hiyo kama utanifanyia kitu chochote na hilo panga lako, basi hiyo serikali itajua.
Nadhani umejionea kuwa mdogo wako hayupo. Nimekupeleka ndani kwangu, nimekupeleka na nje. Na mazingira yote haya nadhani Olivia haonekani. Sasa ipo hivi bro. Kwa mara nyingine ambayo utakanyaga hapa kwenye himaya yangu mimi, yani kwenye ulisi wangu mimi nilioachiwa na wazazi wangu. Oya bro, ili panga ninaenda kushiriki na shingo yako wewe tu. Yaani sio kesi ya Olivia ambayo itanikuta, ni mauaji ya kukuua wewe bro. Olivia ni mdogo wako wewe, mfanye vyovyote unavyotaka wewe, aolewe asiolewe, asome asisome, ni mdogo wako, is up to you mwanangu. Yaani nakwambiaje mwanangu, usije ukacheza na amani yangu mimi. Mimi mwenyewe na mdogo wangu mwanangu, nategemewa kama unavyotegemewa. Niache na mdogo wangu, nikuache na mdogo wako mwanangu. Fanya maisha yako. Ukirudi tena hapa wa bro, oa ndo mapanga shatu ndo linaloenda kuzungumza. Yani mwanangu, damu damu, macho macho, yani ubaya juu ya ubaya. Oa mwanangu, ondoka, wafanya uende.
Mbona kama sisaminiki, utu wangu chezeweka shilingi. Oh, dunia nimeikosea nini? Walimwengu wabaya. Ah, mbona kaka kamfanya dada kamtaji wa mali. Oh, kaka kamuza. The street boy love. Ah, ah, the street boy love. Ah, ah, the street